Wallahi wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakutoka isipokuwa katika hii misikiti. Bal jahabidha min alulama, ulama usalaf, hawakutoka sehemu zingine isipokuwa katika hii misikiti. Tusiende mbali, katika wanaovyuoni wetu wa leo, Al-Allamatu Ibn Baz rahmatullahi alayhi, yule ni natija ya durus za misikitini, wala sio natija ya jamiat. Samanini, nitasema kitu hapa, najua baadhi ya watu kitawaudhi. Mmoja katika maulama wa Yaman, Sanaa, rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa akisomesha msikitini Sanaa. Wakija watu wa jamia, katika baadhi ya masail wakileta mijadala na yeye. Kuna neno alikuwa akilizungumza akisema, nahnu darasna fil jami', sisi tumesoma wapi? Fil jami', al jami' al masjid, soma msikitini. Wa antum tadrusuna fil jami'a wa laysa adh-dhakaru kal untha, laysa adh-dhakaru kal untha. Hii misikiti ndio iliyotoa jahabidha min alulama. Ni wangapi ambao wanaokwenda kusoma masomo? Wala hatusemi kuwa ni haram, la wallah, lakini hawezi kuwa sawa yule anayetafuta ilmu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na baraka iliyoko katika sehemu kama hizi, hawezi kuwa sawa. Na nyote mkubaliana mimi katika hili. Wangapi ambao wako mbali kabisa, tukizungumzia nidhamia, lakini akaja kwa mwanafunzi wa halaka miaka miwili mitatu, akawa ajua mambo mingi sana ambayo hayajui huyu aliyesoma katika nidhamia. Na nidhamia ina faida zake nyingine, pia ina faida zake, sio kuwa eti ni jambo baya, la, ina faida, lakini hatuwezi kuifananisha. Laisa dhakaru kal untha, hadha huwa shi'na am abaina. Hivi ndivyo walivyokuwa akinyamazisha wale wanafunzi, sema uskutu ya abnai, nahnu darasna fil jami' wa antum darastum fil jami'a wa laysa adh-dhakaru kal untha. Kwa nini? Ile ni jami', hii ni jami'a, sio? Ile ni mudhakkar na hii ni muannath. Hivi ndio alivyoitoa hiyo hikma yake. Nipata vizuri hiyo? Tuendelee. Tayeb. Sije jamaa wa jamia wakakasirika bwana. Msikasirike, someni na halakati pia. Takuwa huku na huku. Sio? Kama wanaofanya ndugu zetu wa Jaamiah Islamia, jazakumullahu khairan. Huwa wakienda kule wale katika wale jadin usoma halakat katika al-Masjid an-Nabawi na kwingineko kama ulama وهذه الدعوة المباركة السلفية، الشيخ عبد المحسن العباد، الشيخ عبد الله البخاري، الشيخ ربيع المدخلي، الشيخ محمد بن هادي المدخلي، الشيخ عبيد الجابر na wengineo katika maulama ambao husomesha katika misikiti, kafaidika huku na huku, na hilo ni bora zaidi, na huyu atakuwa ni mbora zaidi ikiwa amekusanya baina ya huku na kusoma katika halaka.